Happy Easter Day, heri ya sikukuu ya Pasaka. Imani yangu kwamba uko poa na unaendelea vyema kabisa na majukumu yako ya kila siku, ikiwa ni sikukuu ya Pasaka ambayo ni siku fulani ambayo imekuja na blessings za aina yake, kama ilivyo ada, kama ilivyo kawaida kwa Wasafi Media na Wasafi Crew ambao kila inapofika Pasaka basi wenyewe wanaandaa tamasha ama event moja ambayo inajulikana kama mtoko wa Pasaka. Na sasa leo bwana, story kubwa ambayo imake headline kuhusiana na Diamond Platnumz kusoma Biblia na kuisoma vizuri kabisa, akiwa amesoma kitabu cha Luka, lakini vile vile akaja akasoma na kitabu cha Mathayo. Lakini kwenye mtoko huu wa mwaka huu tunamwona mgeni rasmi ambaye ni Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, anamzungumzia PM Kassim Majaliwa. Hii hapa video nimekusogezea hapa ikimuonesha Diamond Platnumz akisoma Biblia, lakini kuna matukio mengi sana ambayo tutakuwa tunakuletea kadri ambavyo tutakuwa tunayapata kutokea kwa wenzetu ambao wako kule Superdome Masaki. Namzungumzia Mr. Info JBs ambaye yuko pale Superdome Masaki. Lakini nikukumbushe tu kwamba mbali na kutufuatia kwenye YouTube tunapatikana vile vile Instagram, pale tunapatikana kama Maridadi Media. Endelea kutucheck, lakini mimi kwenye akaunti yangu ya Instagram napatikana kama Ezra Maridadi JR.
Yanayohusu neno la Mungu, upendo wa kujitoa kwa ajili ya wengine kama Yesu Kristo alivyojitoa kwa ajili ya wengine. Mheshimiwa Waziri Mkuu, ukisoma katika vitabu vitakatifu, mfano Biblia inasema katika Yohana 13 mstari wa 34 mpaka 35, naomba ninukuu. Amri mpya nawapa, mpendane kama vile nilivyowapenda ninyi, nanyi mpendane vivyo hivyo. Hivyo watu wote watatambua kuwa ninyi mmekuwa wanafunzi wangu mkiwa na upendo ninyi kwa ninyi. Lakini pia Mathayo 22:39 inasema, na amri ya pili ni kama ya kwanza, mpende jirani yako kama unavyojipenda wewe. Mwisho wa kunukuu.